Namwomba Roho Mtakatifu tu akupe namna ya kuweza kupokea na kuelewa kile ambacho anakihitaji kwako pale ambapo anataka ufike. Tuna ujumbe unaosema thamini ulicho nacho. Thamini ulicho nacho. Nitaomba msomaji atakayenisomea kitabu cha Mathayo Takatifu mlango ule wa 25. Ninaomba mtu achukue maiki atusomee Mathayo 25 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 30. Naomba usome kwa haraka, na mwingine afungue Ufunuo 3 mstari wa 11.
Mathayo Mtakatifu 25:14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule alipopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingi, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakokuwa kilio na kusaga meno.
Amina. Ufunuo 3 mstari wa 11.
Nitasoma. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema kwamba tuna kichwa cha ujumbe kinachosema thamini ulicho nacho. Tumeangalia maandiko tuliyosoma mahali hapa, nadhani kila mmoja amefuatilia na amesikia. Labda nizungumzie maana ya kuthamini. Maana ya kuthamini ni kuona kitu ulicho nacho ni cha gharama na pia ni cha faida juu yako. Kitu ulicho nacho ni cha gharama na pia ni cha faida, maana ya kuthamini. Manake kile unachokiona kwamba kina faida kwako unakithamini. Huwezi ukakiachilia ovyo ovyo kikaenda tu. Huwezi kuachia ukaachia watoto tu wanachezea. Huwezi ukaachilia tu ukaweka nje ukaondoka ukakiacha. Lazima utakithamini. Ukuthamini manake ni hicho kitu nakiona kwamba ni cha gharama tena ni cha faida kwako. Kama kinakusaidia na kama unajua kitu hicho ni cha maana kwako, lazima ukitunze vizuri. Kwa upande wa rohoni ni kuona na kutambua kile Mungu amekupa na kwamba ni cha gharama.
Kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe, na zaidi ya yote kwamba wewe ulioko mahali hapa umeokolewa kwa damu ya Yesu. Kumbuka ni gharama kubwa sana ambayo Mungu ameitoa kwa kumtoa mwanae, akamtoa kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo Mungu amekugharimia gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gharama ya kumtoa mwanae wa pekee ili afe kwa ajili yako wewe, huo ni uthamani mkubwa sana. Mungu amekuheshimu sana, Mungu amekupenda sana na amekugharimia kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza kutoa gharama ya namna hiyo. Nikajaribu kuangalia ili tuone tofauti kati ya kuthamini na dhamana. Naweza kufananisha labda kuthamini na dhamana, tukasema ni kitu kimoja. Hapana, kama nilivyosema kuthamini tumeangalia maana yake, lakini dhamana ni kitu ulichopewa kwa muda na unatakiwa ukitunze na kukisimamia. Mfano, kuna watu walioajiriwa maofisini hapa, wamepewa dhamana ya ofisi, umepewa dhamana ya mashine, umepewa dhamana ya kutunza fedha, umepewa dhamana ya kutunza vitu mbalimbali, kwamba hiyo umepewa dhamana, wewe ndio uliyekabidhiwa vile vitu, kwa hiyo viko mikononi mwako. Anayetaka kile kitu ni lazima aruhusiwe na wewe kukichukua. Kama wewe hujamruhusu hawezi kuchukua, na ni mpaka bosi ya kuruhusu kwamba toa hichi kitu ambacho nimekupa, mpe huyu. Na upande mwingine pia kama wazazi pia tumepewa dhamana. Tumepewa dhamana ya kuwatunza watoto. Hiyo ni dhamana tumepewa. Wanasema kwamba watoto tulionao kwamba sio wa kwetu, tumepewa tu dhamana ya kuwatunza wale watoto, kwamba ni mali ya Mungu. Ule mtoto akiharibikia mikononi mwetu sisi, kwamba tunayedaiwa ni sisi tuliopewa kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kuangalia sana kile ulichokabidhiwa wewe. Umekabidhiwa familia, umekabidhiwa kazi, umekabidhiwa biashara, umekabidhiwa vitu fulani fulani. Hata wengine wamekabidhiwa wazazi wa mtu mwingine, ukakabidhiwa, naomba mzazi wangu huyu mwangalie kama mzazi wako. Wengine wamekabidhiwa hata watoto sio wa kuwazaa, wamekabidhiwa watoto, kwamba wewe umekuwa mdhamini wa yule mtu, kwamba unatakiwa utunze vizuri kama kitu chako wewe. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya dhamana. Kwa hiyo kuna kuthamini na dhamana. Kwa hiyo tofauti yake ndio hiyo. Hebu tuingie kwenye somo letu. Hebu tuangalie ni nini lengo la somo letu. Tulilosema kichwa kinasema thamini ulicho nacho. Kwa kifupi ni ili mwamini atambue kuwa anatakiwa kuthamini kile ambacho amepewa na Mungu, ambacho ni baraka toka kwa Mungu. Mwamini atambue kile alichopewa na Mungu, kile ulichonacho wewe hapo ulipo, kile ulichonacho. Kumbuka wewe ulivyokuja duniani, ulikuja huna kitu, ulikuja mtupu, huna kitu, huna nguo, huna viatu, huna nyumba, huna magari, huna nini. Hivi vyote ulivyokuja tu Mungu amekupa. Ulivyozaliwa tu Mungu akakupa. Kwa hiyo thamini kile ambacho Mungu amekupa. Ukiangalia katika maisha yako kile ulichonacho ni Mungu amekupa. Kwa hiyo unatakiwa ukithamini. Thamini ile huduma Mungu aliyoweka ndani yako. Thamini kile kipawa Mungu alichoweka ndani yako. Thamini ile nafasi Mungu aliyokupa. Thamini huo uhai Mungu aliyokupa. Thamini hiyo nafasi Mungu aliyokupa, kwamba umepewa, Mungu amekuheshimu akakupa. Usifikiri kwamba amekupa ili ukae tu, amekupa tu ili labda ulale tu, amekupa ili ufanyie kazi hicho ulichopewa. Kisoma kwenye kitabu cha Yakobo 1:17, naomba usome kwa haraka Yakobo 1:17. Yakobo 1:17.
Nitasoma. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Amina. Kila ulicho nacho chatoka kwa Baba.
Kila ulicho nacho. Kwa kifupi nikwambie, hata hiyo nguo ulionayo yatoka kwa Baba. Hicho ulicho nacho hapo ulipokaa sasa hivi chatoka kwa Baba, huna cha kwako wewe. Na kwa sababu unacho chatoka kwa Baba, unatakiwa ukithamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa wokovu. Hiyo damu ya Yesu iliyomwagika msalabani imeweza kukutafuta ikakupata wewe, ukaokolewa, ukawepo mahali hapa. Unatakiwa uthamini hiyo neema ya wokovu uliopewa. Kuna wengi ambao hawajapata hiyo neema, hata wakihubiriwa bado hawajaipokea hiyo neema, bado wako duniani, bado wanateswa na dhambi, bado wanateswa na miungu ya huko nje. Lakini wewe ambao ulipatikana, unatakiwa ukithamini sana hicho ulicho nacho, kwa sababu Mungu alikupenda akamtoa mwanae ili afe kwa ajili yako wewe, na wewe unatakiwa uthamini kile Mungu alichokifanya kwako. Leo hii tumekuwa ni watu wa kujitetea, mtetezi usiokuwa na maana, tukijua kwamba tunajitetea kwa mwanadamu, lakini tusijue kwamba hatumwambii mwanadamu hayo matetezi yetu, bali tunamwambia Mungu. Na kuuliza kwa nini hujaja ibadani, unajitetea kwamba nilikuwa hiki, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa nafanya hiki. Lakini je, umethamini huo wokovu uliopewa? Umethamini kile Mungu alichokifanya juu ya maisha yako? Wewe ulikuwa ni mtu wa kutupwa, ulikuwa ni mtu ambao uishie mbali, wala usingekuwepo siku ya leo kwa namna nyingine. Labda ungekuwa ni mtu wa kunyanyaswa, mtu wa kutupwa huko na huko, lakini leo uko umetulia, una amani, unakaa vizuri, unaweza kumwabudu Mungu. Thamini hicho kitu ambacho Mungu amekifanya juu yako. Kuna wakati ambao utashindwa kuelewa hichi ninachokisema. Kama wakati huu ninapoongea hutaweza kufungua moyo wako ukipokee na uchukue hatua. Kwa sababu kama wewe uliokolewa kwa damu ya thamani, kipo kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hakuna aliyeokolewa akaachwa mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mama wa nyumbani hujaachwa mtupu. Wewe ambaye unafanya kazi kwa mtu hujaachwa mtupu. Wewe ambaye unajiona kwamba ni wa kawaida sana hujaachwa mtupu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na anataka kuone ukithamini hicho alichoweka ndani yako. Kuna wakati mwingine kwamba unahitajika ufike mahali utoe nguvu zako, na Mungu anajua kabisa amekupa nguvu, na kama amekupa nguvu anataka kuone ukitumia nguvu zako kwa ajili ya utukufu wake. Leo hii hata ukitembea unakutana na watu wengine ambao wamekuwa hawajiwezi, wengine ni vilema, wengine hawana mikono, wengine hawana miguu, wengine hawana macho. Lakini wewe ambaye umepewa nguvu, umepewa macho, umepewa viungo vyote, umepewa uzima ulio nao, na zaidi ukapewa kumjua Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tambua kwamba Mungu hicho alichoweka ndani yako anataka akuone ukikithamini. Sikiliza mwana wa Mungu, nikwambie. Wakati mwingine mmekuwa mnaona kwamba mtu anayezungumza madhabahuni anazungumza tu kwa sababu amepewa nafasi ya kuzungumza, ngoja azungumze amalize aondoke. Lakini nikwambie kwa habari ya madhabahu hii, hakuna neno ambalo linazungumzwa mahali hapa ambalo litabaki, ambalo hutaulizwa kwa habari ya hicho ulichokuwa umekisikia kwenye madhabahu. Kuna siku utaletewa picha ya kila onyo, utaletewa picha ya kila kitu ulichokuwa unaambiwa, kila kitu ulichokuwa unaelekezwa kwenye madhabahu, kila kitu ambacho mtu alisimama akakuonya au akakuelekeza.
Lakini wakati mwingine wewe umefanya moyo kuwa mgumu, hutaki kusikia, hutaki kuelewa, hutaki kubadilika, umebaki ni mtu yule yule. Wakati mwingine umekuwa kama jiwe kwenye mto, linanyeshewa maji kila siku, lakini liko vile vile. Ninaomba tu niseme, usije ukanichukia kwamba mchungaji amesema sana vibaya. Ninaomba tu upokee hiki ninachokuambia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, uchukulie nafasi ya kukitendea kazi. Nitatoa mfano wa ibada zetu tulizo nazo. Huwa tuna ibada za Jumatano mchana tu, acha zile za Jumanne na Alhamisi ni usiku. Kuna hizi za Jumatano na Ijumaa mapema tu, tunakutana hapa saa 10, saa 10:30 ibada inaanza, tunaenda mpaka saa 12. Lakini bado tumekuwa ni watu wa kujitetea. Hatutaki kuona kwamba Mungu ametutaka tukutanike pamoja tuweze kumwabudu kwa pamoja. Tumebaki tumekaa majumbani. Wakati mwingine ukiulizwa ni nini, huna sababu ya msingi. Tunazidiwa hata na wengine. Neno la Mungu linasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, hatutaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Tunajiita ni wenye haki. Wenzetu hao wanatuzidi, wanaacha mambo yao, wanapata nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Wewe mteule umekaa kwenye mkeka nyumbani, saa za ibada umelala, saa za ibada ndio unaenda kutembelea rafiki yako. Rafiki, muda tulionao sio wa kupoteza. Thamini hicho Bwana alichoweka ndani yako. Hebu thamini huo wokovu. Wakati mwingine hata maombi yamekuwa ni shida. Ukiangalia kwenye idara hakuna watu. Ukiangalia ibada hakuna watu. Nikuulize mpendwa wa Mungu, ni wapi wewe unakopeleka haja zako na shida zako? Kwa nini unakosa kukusanyika na wengine? Haitoshi Jumapili tu. Ngoja nikwambie, hii nafasi unayochezea sasa hivi, hii neema unayochezea sasa hivi, kuna mahali utafika utaikosa hii neema. Alafu utakapoikosa hii neema, huna cha kumwambia Mungu kwamba nilivyokuwa na neema nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki. Umebarikiwa wewe unayetumia, unayethamini kile ulicho nacho. Kuna wakati utakuwa na kitu cha kumwambia Mungu, tazama Bwana nilifanya, Bwana nilitenda. Una heri mtu wa namna hiyo. Lakini yule ambaye amekaa tu, huna namna utakapoelewa kile Mungu alichoweka ndani yako. Kama hutakuwa kwenye makusanyiko, hakitaweza kufunuliwa kile ulichonacho. Utakuwa ni mtu wa kawaida siku zote. Tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo 25 anzia mstari wa 14. Yesu anazungumzia habari za huyu mtu aliyeenda kwa watumwa wake akawekeza kwao. Wa kwanza aliwekeza talanta 5, wa pili akawekeza talanta 2, wa tatu akawekeza talanta 1. Hebu Roho Mtakatifu aseme na wewe, Mungu amewekeza kwako ngapi? Amewekeza kwako vipawa vingapi?
Alikuwa mwaminifu, mtumwa mwaminifu. Aliweza kutumia talanta zake 5 akaenda akazalisha nyingine 5. Wa pili naye amekuwa mwaminifu kwa kile alichopewa. Talanta zake 2 akawa mwaminifu akazalisha nyingine 2. Tukija yule watatu amepewa moja, akaangalia huku na huku, yule pale ana 5, yule pale ana 2. Mimi haka kamoja tu nitafanya nako nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile kidogo ulicho nacho, kile kidogo ulicho nacho, Bwana anataka ukithamini kile kidogo ulicho nacho. Wewe sio mchungaji, wewe sio mwinjilisti, wewe sio mwalimu, wewe sio kiongozi wa idara, lakini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, hata kama unakiona kwamba ni kidogo sana, hicho hicho kithamini. Yamkini wewe unaona tu basi mimi nikasafishe kanisa. Hebu thamini aina yako ya kusafisha kanisa. Usiwe kama yule alienda kufukia, kakizarau hiki kidogo tu kaenda kufukia chini. Anasubiri kwamba kisipotee ili atakapokuja aliyempa apate kumkabidhi iliyo haki yake. Tunaona bwana wao anakuja kuwatembelea apate kujua wamefanya kazi gani na wamezalisha nini. Watano, aliyepewa 5 anatoa faida ya nyingine 5, aliyepewa 2 anatoa faida ya nyingine 2, aliyepewa 1 anasema, Bwana, niliona wewe ni mtu mgumu sana, unavuna usivyovipanda, unataka tu, yani upate tu, yani hujafanyia kazi upate tu, nikaona isiwe tabu, nimefukia, ngoja nikupe kilicho cha kwako vile vile kilivyo. Sio maneno yangu mimi, sio maneno yangu mimi. Sio kasema kwamba mimi mchungaji, wakati tunasema mchungaji katukana. Hapana. Hebu soma hiyo Mathayo 25. Ngoja niuangalie mstari ili usije kasema mchungaji alitukana madhabahuni. Sijatukana mimi. Anasema, hebu soma mstari wa 26.
Mathayo 25 26
Anzia 25. Au anzia juu, anzia 24.
kuanzia 24. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe umtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoa riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Bwana Yesu asifiwe. Umefika mstari wa ngapi?
Na 7.
Hebu soma na Bwana 28.
28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Anaitwa mtumwa mbaya na mlegevu. Amepewa mmoja, ameenda kufukia. Amepewa kile alichopewa, anaona kwamba hiki ni kidogo sana. Nilitamani nipewe namna ya kusimama kwenye majukwaa makubwa, niwe na hubiri, mikutano mikubwa mikubwa, niitwe kwa majina makubwa, lakini nakuja kupewa hiki tu, hiki kidogo hiki. Lakini sikia Bwana wake anasema, mnyang'anyeni hata hicho kidogo.
Manake ananyang'anywa kile kidogo alicho nacho. Manake kama amenyang'anywa kidogo alicho nacho, amebaki mtupu, hana kitu. Je, niulize swali, kama hana kitu ni mgeni wa nani? Haleluya. Haleluya. Nadhani sisi tunathamini vile tulivyo navyo. Tusifikie mahali pa kunyang'anywa kile kidogo tulicho nacho. Utakapozembea utanyang'anywa kile kidogo ulicho nacho, kitaenda kupewa yule mwenye talanta nyingi. Wakati mwingine huwa tunaona watu wengine viherehere wanaotumika hapa na hapa na hapa, alafu tukiona wamebarikiwa tuna maneno pia tunayoongeza huko, lakini hatujiulizi kwamba huyu mtu amethamini kile alichopewa, ametumika kwa nguvu, ametumika kwa uaminifu, na kwa sababu ya uaminifu wake amekuwa mtumwa mwema, anapewa, anaongezewa zaidi. Kwa hiyo tunamuona huyu mtu anainuliwa siku zote, anaongezewa, anaongezewa, si kwa sababu ya upendeleo, ni kwa namna ambavyo amethamini kile alicho nacho, anapata kuongezewa. Wewe unavyo vitu vingi, ngoja nisiguse mifuko. Haleluya. Nisiguse mifuko, lakini mifuko tunayo. Amina. Mapochi tunayo. Wewe pochi lako ulilonalo usitamani kupata la mtu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shika hicho ulicho nacho. Biashara yako ni ya karanga, kazana na biashara yako ya karanga. Biashara yako ni ya maandazi, kazana na biashara yako ya maandazi. Katika utakapothamini hicho ulicho nacho, Bwana atakuinua, utafika kwenye level ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwenye Ufunuo wa Yohana 3:11, anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Shika sana hicho ulicho nacho. Mwanasifa, shika sana nafasi yako ya sifa. Utakapozembea atakuja mtu mwingine ataichukua. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba umezaliwa wewe tu, wako na wengine wanaochipuka, wanaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutathamini hicho ulicho nacho, hiyo nafasi Mungu amekupa kwa wakati huu, ukaitumia vizuri, kwamba atakuja mtu ataichukua. Alafu utamkuta yule mtu anaimba vizuri tena zaidi yako wewe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hukuthamini kile ulicho nacho. Hiyo ndio nafasi yako Mungu aliyokupa. Hiyo ndio ofisi yako Mungu aliyokupa. Hebu itumie vizuri. Hebu simama vizuri. Hata wakati mwingine tafuta muda kwa nguvu zote. Huwa tunawakosa Jumatano na Ijumaa, lakini ni maombi yetu kwamba Mungu awape neema. Mnaofanya kazi, mabosi wawape nafasi. Tunatamani vionjo tunavyovipata hapa Jumapili tuvipate na Jumatano na Ijumaa pia. Haleluya. Sio wakina Mama Eriki wanakuja kuimba sifa, sauti zenyewe zinachanganyika za 3 na 4 na 5. Tukiitikia hapo unasikia sauti zinatoka 10, haieleweki iliyoanza ni ipi inayomalizia ni ipi. Sijapewa mimi hiyo talanta, umepewa wewe. Kwa nini unaacha nafasi yako ichukuliwe na wakina Mama Eriki wasioweza kuimba? Haleluya, wana praise. Ni maombi yetu Mungu awape neema. Mungu amewakabidhi hii madhabahu kwa sifa na kuabudu.
Anaamini kabisa kwa nyakati na majira aliyowapa mnaweza kutumia hiyo nafasi vizuri. Tumia hiyo nafasi vizuri. Hata kama uko mahali unaweza kukimbia mbio, kimbia ili uthamini hicho Mungu alichoweka ndani yako, na Mungu atakapokuona unakithamini atakuongezea zaidi. Hutakuwa wa MANZESE B, utakuwa ni mtu mkubwa sana. Ukiwa mtu mkubwa usidharau MANZESE B. MANZESE B ndio imekuzaa. Haleluya. Haleluya. Wewe mwinjilisti pia, wewe ambao unaweza kutia wengine moyo, shika sana hicho ulichonacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Utakapotembea au ukatumia hiyo nafasi ukaona ndio nafasi hata ya kusababisha masengenyo, Bwana ataiondoa, atakiondoa hicho alichokiweka. Anataka ukitumie kwa faida. Amina. Amina. Na kama utaona uthamani, hutaweza kukishika vizuri. Kama utaona uthamani wa hicho Mungu alichoweka ndani yako, ukijiona tu kwamba ni wewe unayeweza, ukijiona tu kwamba ni mimi tu, ninaweza tu, hutaweza kutunza na matokeo utapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ni nini chanzo cha ulicho nacho. Ni lazima tutambue vyanzo vya baraka zetu. Tunaposema baraka, manake hapo ulipo wewe ni mbarikiwa. Haleluya. Ni mbarikiwa. Mungu amekubariki vya rohoni na vya mwilini. Lakini ni lazima uthamini hizo baraka ambazo Mungu ameachilia juu yako. Una baraka za vitu mbalimbali, thamini. Dada ameshuhudia hapa kwamba amefungua ofisi. Dada, ithamini sana ofisi yako. Ni Mungu amekupa. Na wewe thamini sana hapo unapofanya kazi. Sijui niulize swali, huwa unapaombea hapo mahali pako unakofanyia kazi? Au unasema tu niombee mambo ya bosi wangu kwani mali yangu mimi? Pale ulipo unatakiwa upathamini. Umeajiriwa, thamini ile kazi uliopewa mahali pale, thamini ile ofisi, iombee kama ya kwako. Kama usipokuwa mwaminifu kwa lililo dogo, hata ukiweka juu ya kwako mwenyewe utaweza kuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitambua kwamba ulivyo navyo vimetoka kwa Mungu, hutajivuna. Tunaelewana? Wangapi tunaelewana mpaka hapo? Ukitambua tu ulicho nacho chatoka kwa Mungu, hutajivuna. Iwe wewe ni tajiri, iwe wewe ni wa chini, wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukitambua kwamba ni Mungu amekupa, hutajivuna. Ukimuona mtu anayejivuna bado hajatambua alivyo navyo vimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapotambua namna hiyo, ni lazima Mungu akuzidishe sana na kukuongeza sana. Mipaka yako itapanuka sana, utakuwa na hicho na kingine na kingine, kwa sababu umejua kwamba ni Mungu amekupa. Na kwa sababu unajua kwamba ni Mungu amekupa, tayari utakuwa unatumia mali zako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kama ni fedha, utakuwa unatatua matatizo yanayohitaji fedha. Kama ni nini ulichonacho, utakuwa unafanya kwa ajili ya kusaidia lile hitaji, kwa sababu Mungu amekupa uwe nacho hicho ulichonacho.
Amina. Hebu soma kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza mlango wa 29 mstari wa 12 mpaka wa 14. Nyakati wa Kwanza 29 12 mpaka 14.
Wakati wa kwanza 29:12, maandiko yanasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
Amen. Hebu endelea na huo wa 13.
13. Basi sasa Mungu wetu twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu.
Endelea wa 14.
Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. 10.
Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba maandiko yanasema kwamba utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishuka hapa chini kwenye 14 anasema, lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Hawa ni watu waliotambua kwamba walivyo navyo vimetoka kwa Bwana. Haleluya. Ukitambua ulivyo navyo vimetoka kwa Bwana, hakuna utakachoambiwa toa uone mzigo. Yaani manake wewe kutoa kwako utakuwa unaona kwamba ni sehemu ya maisha yako. Ukiona kwamba ukisikia habari ya kutoa unasononeka ndani ya moyo wako, hujatambua kwamba ulivyo navyo ni Mungu amekupa. Unatakiwa utambue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hao watu waliweza kutoa, wakatoa mali zao, wakatoa sadaka zao, wakatoa vitu vyao vya thamani, kwamba hata yule aliyeahidi watoe akaona kwamba wametoa kupitiliza. Haleluya. Haleluya. Tunatamani na MANZESE B siku tutangaze mchango tusikie umepitiliza. Mchango tumechanga michango mpaka imepitiliza, imepita kiwango. Haleluya. Haleluya. Inawezekana kwa sababu wewe umeaminiwa na Mungu kuwepo mahali hapa, na Mungu amewekeza vingi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua kwamba vyote vimetoka kwa Mungu na kwamba kama vimetoka kwa Mungu na wewe mwenyewe umetoka kwa Mungu. Ukitambua hivyo utaelewa kwamba aha, hivi nilivyo navyo kumbe kuna siku na viacha si vya kwangu. Haleluya. Tunaposoma hilo andiko la kwamba hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake ulipo, kwamba ni namna yako ya moyo wa utoaji unaotoa, namna unavyojisikia ndani yako kutoa, sio fedha tu, hata vitu vyako ulivyo navyo. Ni kwa jinsi gani unamwona mhitaji mbele yako unampa, ni kwa jinsi gani unaweza kumsaidia anayepita mbele yako. Kwa namna hiyo, ukiweza kujitoa namna hiyo, Mungu anaheshimu sana mtu wa namna hiyo, si mpaka uambiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule moyo wa utoaji, mtu wa moyo wa utoaji huwa ambiwi toa.
Na kanuni ya Mungu ni kutoa, si kupokea, ni kuanza kutoa. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yeye mwenyewe ametuonyesha hiyo kanuni ya kutoa. Si ndio? Amemtoa mwanae. Maanake ametufundisha na sisi kutoa. Huwa anasema utoe ili upokee. Lakini mwenye kukupa ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Usitoe kwa kuangalia huyu niliyempa atanirudishia nini? Maisha yake ninayaona ni ya hali ya chini, atakaa anirudishie nini? Atakuwa nilipe kitu gani? Atanilipa ni nini alichonacho? Namuona tu ni hohae, hana kitu, ni maskini. Usifanye hivyo. Toa pasipo kutegemea kitu chochote kwake. Amina. Wakati mwingine hata sisi wazazi, nilizungumzia tu hili kwamba tunaona vijana wetu wanaoa, anasema mimi watoto wangu bwana si walishaoa wote, natoa michango ya nini? Ili nani anakuja kuolewa kwangu anitolee mchango? Nimeshamaliza. Au watoto wangu ni wadogo, natoa mchango sasa hivi wa nini? Bado wakija kukua nitatoa. Ndugu, anza kutoa sasa. Unapotoa sasa unapanda mbegu. Hakuna kutoa utakachotoa ambao utabaki bure. Ni lazima utakuja kukutana na ile baraka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo, hata akikujia mtu anataka mchango wa harusi mpe. Anataka mchango, ili mradi kila anachokuambia unakiona kwamba ni cha maana. Amen. Sio kwenye 40 Wangapi tunatoa kwenye 40? Mungu atubariki. Haleluya. Shuhudiwa ndani ya moyo wako. Sio anakuja mlevi, unamwona mlevi kabisa, hapa hii hela anaenda kuipeleka pale kwenye gongo. Huwa nagombana na watu nyumbani, ukifika nyumbani watu wanataka uwape hela. Kwetu wanasema lukombe charu. Yaani wanasema tulambe kiatu chako. Yaani manake sio kwamba anataka alambe kiatu ulichovaa, manake utose mkono mfukoni umpe kitu. Sasa mimi watu nyumbani hawaniambii, manake nilishakuwa na msimamo. Unataka kukomba kyarwe? Ah, twende. Naomba mpe sukari kilo 1. Basi nimemaliza. Au naomba mpe soda. Sasa wengine ni walevi, hawanywi soda, hawanywi chai. Kwa hiyo nataka umpe hela akaipeleke kwenye ulevi. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa sababu nimetambua siwapi hela, mimi namnunulia kitu. Kwa namna hiyo kesho haji tena kwako. Anasema yule mtoto wa fulani yule bwana mgumu. Sema potelea mbali, acha niwe mgumu. Amen. Kwa hiyo jambo la pili pia inatupasa tujifunze pia kuridhika. Tujifunze pia kuridhika. Hebu soma Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 6 mpaka ule wa 8 kwa haraka ili tuende tukamalize. Timotheo wa kwanza 6:6 mpaka 8.
Timotheo wa kwanza mstari wa sita, sura ya 6 mstari wa 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutalizika na vitu hivyo.
Amen. Mpaka wa 8.
8.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa kuridhika. Kama hutakuwa na moyo wa kuridhika na kile Mungu alichoweka ndani yako, ukaridhika kwa hapo Mungu alikokufikisha, ukaridhika kwa namna pale ulipo, kwamba kuna vingine vitakavyozaliwa baada ya hapo. Sisemi kuridhika kwamba usijitahidi kutafuta namna ya kuongezeka, lakini kwamba mimi uwezo wangu nilionao, nafanya biashara mimi ya karanga, na biashara hii ya karanga huwa inanipa faida ya shilingi 10,000, kwamba nikazane na hii biashara yangu ya karanga mpaka iniletee 20,000, 30,000. Nisimwangalie yule mwingine ambaye anafanya biashara yake ambaye inamletea hela nyingi. Sasa mimi nikatamani kupata zile hela nyingi wakati sina namna ya kuweza kumfikia. Matokeo ndio inakuwa hapa katikati, tunaanza kutumia njia za mkato, hata tunaacha njia sahihi, tunaenda njia zilizo kinyume ili kuweza kufikia mahali fulani. Kwa hiyo kama hutaridhika na hicho Mungu alichokupa, ni vigumu kuongezewa, kwa sababu utajawa na wivu. Utakuwa unaonea wengine wivu. Kwa nini huyu amepata? Kwa nini huyu anaendelea? Kwa nini huyu anaongezeka? Na ukisha kuwa na wivu, wivu ni adui wa maendeleo. Wewe ukisha kuwa na wivu utadumaa tu, hutaendelea. Kwa sababu kwanza huna muda wa kujiongeza, kukazana na kile ulichonacho. Una kazi ya kumchungulia yule. Mary leo kaongezewa, kaongeza biashara hii. Yule kaongeza, hey, leo kaongeza, kile kaongeza. Sasa unapomtazama namna hiyo, badala ya kukazana na ya kwako wewe, unajikuta unachelewa, mwenzio anakazana, anaendelea kupanda juu. Mwisho wa siku unaanza kumnenea vibaya, unaanza kutafuta namna ya kumshusha. Nimshushe pale, nimtoe Mary pale alipo, nimshushe chini tufanane. Uwe na namna ya kuridhika na hapo Mungu alikokuweka, hicho Mungu alichokupa. Mungu ni wa maongezeko. Utakaporidhika na hicho ulichonacho kwa imani, kusema Mungu nakushukuru, umenipa kuuza vitumbua, asante kwa ajili ya biashara hii Bwana, naithamini, naiona ni ya maana sana kwangu. Bwana Yesu nisaidie ninapoenda kuuza vitumbua vyangu vinunuliwe. Mungu atakuongeza. Utashangaa leo umeanza na kilo 1, kesho kilo 5, kesho kutwa hivyo, unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Tunakukuta kwamba umeweka vituo vingi vya kupikia vitumbua. Huwa tunapita huko njiani tunaona vijana wengi wanapika vitumbua huko, wameajiriwa. Ni mtu amemwajiri, wewe nenda kakae kituo fulani pika vitumbua, wewe nenda kakae kituo fulani uza vitumbua, hivyo. Lakini ameanzia chini. Haleluya. Tujifunze kuridhika. Tukiwa na hali hiyo na moyo wa kuridhika, wivu, mashindano, manunguniko hayataonekana kwetu. Leo hii manunguniko yapo kwa sababu ya kutokuridhika. Haleluya. Haleluya. Amen. Jambo lingine la tatu, tujifunze kuwa na moyo wa shukrani. Tujifunze kuwa na moyo wa shukrani. Wafilipi 4 mstari wa 6 nasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane mbele za Bwana. Haleluya. Shukrani ni tendo la imani. Hayuko mtu ambaye anasema mimi sina cha kumshukuru Mungu. Endapo unaishi, unapumua, unaongea, unacho cha kumshukuru Mungu. Hivyo ulivyo tu, kwamba ni nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Haleluya. Leo hii tukiwa na maombi ya kushukuru, watu wao wanakosa maneno ya kutamka kwa sababu wanasema nishukuru nini? Lakini fikiri kwamba pumzi unayovuta umelipia shilingi ngapi?
Unalala usiku unapata usingizi, umelipia shilingi ngapi? Unatoka nyumbani unatembea, umelipia huo uhai shilingi ngapi? Kama si jambo la kumshukuru Mungu kwa hivyo alivyowekeza ndani yako, huo uhai ulio nao unatosha kabisa kumwambia Mungu na kushukuru. Na kama hutaweza kumshukuru Mungu kwa hapo ulipo, hata Mungu akikupa makubwa hutaweza kumshukuru. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata pale unapoona kwamba mambo hayaendi, jifunze kushukuru. Nimejifunza mimi kwa mtoto wetu hapa Filipo. Kuna siku amemshukuru Mungu, sijui ni Filipo, lakini alimshukuru Mungu kwa sababu sio Filipo, sorry. Nani aliyeko Vincent? Ya. Same. Vincent alitoa sadaka ya kushukuru madhabahuni. Anamshukuru Mungu kwa sababu bado hajapata mchumba, lakini amwamini Mungu atampa. Wewe unaweza kushukuru hivyo? Unaona shukrani gani hiyo? Si ndio? Hivi namshukuruje Mungu kwa namna hiyo? Sema inatupasa kumshukuru Mungu kila wakati. Amemshukuru Mungu na akapata mchumba. Haleluya. Na sasa yuko Marekani na mke wake. Tujifunze kuwa na shukrani mbele za Mungu. Hebu mshukuru Mungu. Umepata uhai ulionao, mshukuru Mungu. Mimi mjukuu wangu alipovunjika tukaenda Muhimbili kule Moi, nilikutana na watoto wadogo, watoto wadogo, watoto wadogo kabisa, hajatembea mdogo, amewekewa antena. Jamani, katoto kadogo kimewekewa antena hapa hivi. Sasa najiuliza haya mambo magumu namna hii jamani. Lakini sisi tunaamka, tunaenda, tunarudi, tunafanya shughuli zetu na tunarudi na tunajisikia vizuri. Hatuna ile ya kumshukuru Mungu wala kumwambia Mungu asante, hakuna. Tumebaki tu yani tumenyamaza tu kimya kimya, bubu. Uwe na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu. Shukuru Mungu hata kwa kukupa wazazi. Shukuru Mungu kwa kukupa watoto. Shukuru Mungu kwa kukupa mume. Shukuru Mungu kwa kukupa mke. Shukuru Mungu kwa kukupa mchumba. Mshukuru Mungu kwa kukupa elimu. Hebu mshukuru Mungu kwa hicho ulicho nacho. Kuna wengi wanaotamani hicho ulicho nacho hawana. Alafu wewe unashindwa kumshukuru Mungu. Jifunze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapojifunza kumshukuru Mungu hata kwa mambo yale madogo kabisa, utapata nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu kwa mambo mengine makubwa yanayokuja mbele yako. Kwa hiyo jambo kubwa, kila mtu ajue kwamba ameitwa kuwa mwaminifu. Haleluya. Umeitwa wewe kuwa mwaminifu kwa hicho ulicho nacho. Uwe mwaminifu mpendwa, wewe ni shahidi yako wewe mwenyewe. Umekuwa mwaminifu namna gani juu ya hicho ulichopewa? Hakuna mtu mwenye kipimo juu ya hilo kwako. Wewe mwenyewe uwe mwaminifu, asije mtu akaitwaa taji yako. Uwe mwaminifu nafasi yako uliopewa, uwe mwaminifu. Kipawa ulichopewa uwe mwaminifu. Huduma uliopewa uwe mwaminifu. Nafasi uliopewa ya uongozi uwe mwaminifu. Tumika kwa uaminifu, ukijua huyo aliyekupa anajua kabisa amekupa, akijua unaweza kutumika hilo eneo. Haleluya, haleluya. Mungu hakudai usichokuwa nacho, anakudai kile ulicho nacho. Hawezi kukudai ile karama ya uchungaji wakati ndani yako haipo. Hawezi Kudai huduma ya uinjilisti wakati wewe ndani yako haipo. Hawezi kukudai kile usichokuwa nacho, anakudai kile ulicho nacho, alichokupa wewe kiko ndani yako na wewe mwenyewe unakijua. Wewe ni mwanakwaya, anajua kabisa ameweka hiyo karama ya uimbaji ndani yako. Inakuwaje unakaa tu huitumii? Leo hii tunaona kwaya wanaimba kama bendi. Haleluya wanakwaya. Hebu tusalimiane hewani waimbaji, wanakwaya wote. Leo umeingia mtini eh? Hampo wanakwaya? Hebu inua mkono. Hebu inua juu. Mungu amejua kabisa ameweka hiyo karama ndani yako. Thamini. Usiimbe kwa kupenda. Leo nimejisikia niimbe naimba. Leo nimejisikia nitoweke natoweka. Yani basi. Yani unaamua, wanasema mudi, leo una mudi ya kuimba unakuja kuimba. Huna mudi basi. Unachezea hiyo umeweka wewe. Itaondolewa, itawekwa kwa mtu mwingine ambaye anaonekana ni mwaminifu kutumia hicho kipawa, atumike vizuri mbele za Bwana. Sasa hebu niambie, akiondoa kwako wewe utabaki na nini? Tunza sana hicho ulichopewa. Haleluya. Hata na wengine hawajaingia kwenye kwaya lakini wanazo karama za uimbaji. Vijana, hebu nyosha mkono juu tusalimiane hewani, vijana wa kiume au wanaume wote. Ehe. Tunaona raha wanavyoimba, tunaita kwaya ya kanisa. Ina wamama tu au wadada tu. Haipendezi. Amen. Wanaume wapo waimbaji wakubwa tena wazuri. Haleluya. Hebu tumieni nafasi yenu. Thamini hicho Mungu alichoweka ndani yako wakati huwa sasa. Unataka uje utumike lini? Wengine wanasema nitakapokuwa mzee ndio nitatumika. Nani kakwambia? Leo Mungu anataka utumike leo. Tumia nafasi yako, nguvu zako ulizonazo leo. Hataki kwamba ukishazeeka ndio uje utumike ukiwa mzee. Anakutaka leo, na ndio maana amekuokoa ukiwa kijana. La sivyo angekuacha mpaka uzeeke aje akuokoe ukiwa umezeeka. Lakini madam amekuokoa ukiwa kijana sasa, tumika vizuri mbele za Bwana. Tumia hekalu lako vizuri mbele za Bwana. Haleluya. Tumia mwili wako vizuri. Mungu amekuheshimu. Anasema hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la Mungu na Mungu anakaa ndani yenu. Heshimu na thamini ule uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Acha kuchezea hekalu la Mungu. Acha kuchezea huo mwili wako, sio wa kwako, ni Mungu anakaa ndani yake. Acha kuchezea. Jitunze. Thamini namna ambavyo Mungu amekuumba wewe ni mzuri. Binti ni mzuri, kijana ni mzuri. Jithamini hivyo ulivyo. Hebu thamini huo ujana wako. Hebu thamini. Hebu tembea kifua wazi ukisema Mungu mimi aliniona akaniumba mimi hivi nilivyo. Mungu ananiheshimu sana. Mimi ni wa thamani sana mbele za Bwana. Ukijitamkia namna hiyo kila wakati, huo uthamani wako utaonekana. Haleluya. Wakati mwingine mmekuwa mnajikataa wenyewe. Hivi mimi nilivyo mimi. Mimi mbona si kama fulani? Mimi mbona si kama fulani? Nani kakwambia? Hivyo ulivyo, Mungu ndiye amekuumba hivyo akaona unapendeza. Wewe ni mzuri mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anacho kitu chema kwa ajili yako. Wewe ni binti, Mungu anaye mchumba mzuri kwa ajili yako. Thamini huo ubinti wako. Kijana, thamini huo ujana wako. Hebu tembea kwa moyo wa hofu kutoka kwako kuingia kwako. Hebu uwe na hofu ya Mungu ndani yako, ukijua ya kwamba yuko anayekuona. Hayuko mwanadamu anayekuona, lakini yuko Mungu anayekuona kutoka kwako na kuingia kwako, ambaye ndiye mwenye hatima ya maisha yako. Leo upo na mwisho wako utakapofika, yeye ndiye anayekujua wewe. Kwa hiyo uwe mwaminifu.
Asije mtu akaitwaa hiyo taji yako. Uwe mwaminifu leo, jifunze kuwa mwaminifu katika kile Mungu alichokupa. Omba Mungu akusaidie kuwa mwaminifu hata kwa mwili wako wewe mwenyewe. Hebu jifunze kuwa mwaminifu hata kwenye familia yako. Jifunze kuwa mwaminifu. Wewe ni baba, umeoa, jifunze kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Wewe ni mama, umeolewa, jifunze kuwa mwaminifu kwenye ndoa yako. Hebu jifunze kuwa mwaminifu kwa kumheshimu Mungu, wala usimwangalie mwanadamu anayekuangalia. Hebu mwamini Mungu, mwangalie Mungu. Najua kwamba Mungu ndiye anayekuona katika njia zako zote, kwa kila unachokifanya, jua Mungu ndiye anayekuona. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo swali linabaki kwako, je, ulicho nacho unakitumia kwa uaminifu? Hebu muulize jirani yako. Sasa hilo jibu ni la kwako. Amina. Amen. Rudi kwenye nafasi yako. Tumia kile Mungu alichokupa kwa kukithamini. Wewe nafasi yako uliokuwa nayo, asikudanganye mtu kuiacha, asikudanganye mtu uache kufanya kile Mungu alichoweka ndani yako. Tumika vizuri kwa uaminifu. Haleluya. Tumika vizuri, Mungu atakuonekania tu. Mungu atajifunua kwako. Mungu atakuonyesha mambo ya ajabu sio ya jua. Haleluya. Haleluya. Leo hii unajiona kwamba wewe uko mtu wa kawaida, lakini utakapothamini hicho kilichoko ndani yako, baadaye utaonekana ni mtu mkubwa sana. Maana kila mtu atakuwa anashangaa kwa sababu Mungu atakutoa chini na atakuketisha juu pamoja na wakuu. Haleluya. Haleluya. Unajiona leo huna nyumba, utakapothamini hicho ulicho nacho, Mungu atakupatia nyumba. Unajiona leo huna mali, unajiona leo huna hiki na hiki, lakini utakapothamini hicho Mungu alichoweka ndani yako, utaenda kuona ukipokea hivyo pasipo kujua ni namna gani vimekuja, lakini Mungu anakuheshimisha pale anapoona kwamba umethamini kile alichoweka ndani yako. Naomba tusimame.